Bongo siku hizi malaya washaishaga enzi hizo. Yaani malaya alikuwa enzi za ukoloni ndo utasikia malaya. Kwanza mwanzo zamani ukisikia neno malaya lazima ustuke. Unanielewa? Enzi za ukoloni kwa kuna malaya. Enzi sasa hivi hamna malaya. Kila mwanamke mjini mtafutaji, hamna malaya sasa hivi. Alamu jiwe. Unachokiona unaweza kufanya, fanya. Ukikiona mimi kitu sikiwezi, acha. Ila huwezi kuitwa malaya shoga yangu. Hamna malaya siku hizi.
Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambaye hujasubscribe nitakuomba uyabonyeze maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele na mwisho utapata notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Tunaendelea na kisa chetu cha jana. Leo tumefika tena nyumbani kwa mwanadada ambaye alikuwa anamchamba mke mwenza ambaye ni Esther. Tujue nini ambacho kilitokea, ilikuwaje kuwaje, na leo anaamua kwanza kumbaluza. Kama nasikia neno kubaluza, basi leo ndo siku. Kwanza niambie jana ilikuwaje kuwaje ndugu yangu?
Mambo kama ulivyoyaona, nilimbaluzia hajajibu. Na nilimwambia jibu uone kupandie gani kufuata hapo Mangula. Unafikiri Mangula mbali? Hajanijibu mwandishi wa habari.
Hajakujibu kabisa.
Hajanijibu.
Wewe unahisi ni nini?
Ana unahisi nini? Maji haya yamekorogeka, maji mengine, haya maji machafu, ukiingia unachafuka. So maji olozea maji meupe wanaingia ingia tu, sio maji haya, haya maji machafu. Maji haya yamekorogeka. So ya kuyaingia hivi hivi. O bwana kwanza picha naanza asubuhi alinitafuta.
Yes.
Ayo, yani sijapenda tabia yako, mimi na ndugu na jamaa sio na nini unavyopost hivyo, unategemea nini? Watu wanaona sio na nini, kama mimi sio chizi. Mimi ni mtu mzima najielewa.
Ndio.
Siwezi kuanza tu nikaanza kumtukia wewe mwanamke wako bila sababu nini?
Mama.
Sababu maalum na sababu zangu muulize. Oh, mimi nitakuwa sikupe hata shilingi 100 yangu. Hivi jamaa mtu tumekutana mimi kanikuta na ugoko. Tayari mimi meno 32 ninayo, akanibabaishe mtu. Kwa hiyo nitakuwa sikupe hela kula. Kwa hela gani mpaka nafikia kanilisha yeye?
Ndio hapo.
Kanilisha yeye na nikamwambia na yule mtoto wake yule ambaye ipo kule, labda atamuona akiwashota mavuzi, amuoni mtoto yule simpi, mtoto amuoni kama tabia kumongea na mwanae kwenye simu aongee naye, mtoto akishota ugoko na hisi ndo ataenda mwenyewe kwa Mangula. Kaka kutulia, tafuta tu mtoto mwingine na huyo Esther. Nimembaluzia, nimembaluzia, nimembaluzia asubuhi mpaka sasa hivi hajanitafuta.
Kwani Esther mpaka saa hizi hivi hana mtoto kabisa?
Sijui kana mtoto wa wana, mimi simuelewi. Namuona yupo upo tu, mara mdananda sio na kitanda wala godoro mjini. Ana miaka 10 mara Mangula mpaka leo hajapanga.
Amepanga.
Apange. Unaambiwa mara ya mdananda asiokuwa na godoro wala kitanda, ana miaka 10 Mangula hajapanga.
Kwa hiyo hivi huyu ni mke mwenza, ina maana na yeye pia huwa anakutumia vijembe mpaka unamjibu hivi au huwa inakuwaje?
Mimi hakuwahi kunitumia kijembe. Sikuwahi kumtumia vijembe vilivyopitiliza kama hivi.
Ndio.
Kutokana na gombania nini? Toka jana nimwambia mwanaume yule mimi sio mtu wangu. Ni kama ndugu yangu kutokana nishafanyaje?
Ndio.
Nishazaa naye, sio mwanaume wangu. Ila mwanamke hajiamini bwana anaye. Anatamba naye ila hajiamini naye. Sio unanielewa eh? Kwa mimi nikifanya tu kitu lazima afanyaje astuke. Kama ba namfanyia kwa ajili yake. Nikifanya tu kitu lazima astuke. Kwa nini sana astuka kuhusu mimi? Mimi siwezi bwana akakondeana kama mbwa wa Iringa, hata mbwa wa Iringa mnene kakonda bwana, mimi wa kazi gani? Zilipendwa, sina haja naye tena.
Bwana, wewe ambaye unanifuatilia kama hujasubscribe utakosana na vitu kama hivi kwa sababu aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye tayari anamchamba mke mwenza, na hawa ambao ni wakeweza ambao wanakuwa wamejulikana kama ni bi mdogo kulingana na tayari anamkuta mtu, ina maana yeye si kwako si ndio bi mdogo.
Yaani ipo hivi. Na ndio maana sisi tunaozalishwa kuwatu, sisi tunaonekana kama tujatulia. Kumbe wanaume wenyewe ndio wanasababisha muda mwingine sisi tufanyaje? Na baadhi, sio wote. Baadhi ya wanaume wanafanya sisi wanawake tu kwanza sio hata nisemaje.
Hebu balazia.
Yaani asilimia kubwa yani sisi yaani mwanamke kizaa na mkaka yote au mbaba akizaa lazima wapumbele wafanyaje? Waachane. Kuachana sio suluhisho ya ugomvi. Kuachana na mtu sio uadui. Achana na mwanamke, ukimaliza kuachana na mwanamke, hudumia mtoto wako. Sio unanielewa? Ila wanaume wengi sasa hivi tena mkigombana tu nyinyi ndio baba jeni bye bye. Akubaluzi kwa chochote ndio anakususa. Hatoi 100 wala 200. Ila kwangu mimi hajanikomoa kutokana mimi mwenyewe mwanaharakati. Sio unanielewa, mpambanaji, mtafutaji ya choki mwenzako mimi hapa alamu jiwe. Kila kitu nakifanya. Kwa hiyo anisumbui.
Akusumbui kwa lolote.
Anisumbui kwa yote. Mwanangu anakula, atakula nini kusema anakula nini yule anakula kusema anakula sio mawe sio anakula nini? Ninachokula mimi na mwanangu. Yaani sisi tutachelewa kula tuwe na njaa.
Ila kula mtoto.
Kula mimi na mwanangu tutakula na sio yani usijizime data ukasema nisipomtumia hela utanipa shida. Ai, sahau babangu. Mwanangu mimi atakula, atasoma, atapendeza, kila anachokitaka atakifanya. Akikua kitakwenda kwa baba yake ataenda, asipotaka pia potelea pote.
Na kwa babake wewe utathubutu kabisa kumpeleka?
Akampeleke, unaambiwa simpeleki. Simpeleke, ataenda mwenyewe kisha kwa mtu mzima na migoko yake, kashota ndevu za kila aina. Ndio ataenda kwa baba yake, so mimi nimpeleke.
Kwa hiyo kwa sasa hawezi kwenda kabisa.
Hawezi kwenda, atamsikia kwenye bomba.
Labda ugomvi wenu na huyu mke mwenza ni rasmi ndio umeanza hivi karibuni, si ndio?
Kwanza nikukanushe, sio mke mwenzangu. Ila nilikuwa nataka nimpe funzo, hata kama kuna mtu ana mke mwenzake hajue kuachana na mwanaume sio ndo kisa cha kufanya ule mtu asimtafute nani mzazi mwenzake. Mimi ndio sio mke mwenzangu.
Kwa hiyo unaambiaje sasa hawa wanawake ambao wanakuta masingomaza kama nyinyi mlishaachana nao mabwana na saizi wanawamiliki, unaambia nini sasa?
Ikitokea mdada umezaba mfano na mume wa mtu, mume wa mtu, yani kama mwanaume anakuzingatia huduma ya mtoto wake nini vizuri, basi acha mapepe, acha wivu, acha ukorofi, tulia. Ikitokea mwanaume kashakubaluza toto hili hamna huduma, haya anzisha fujo mwenzangu, anzisha fujo. Na kama mambo hayawezi, kuna wengine Wakristo mambo haya hayawezi. Jamani, kokote unaponona nitafute, ni search kwenye akaunti zangu, tafuta imija namba zangu utaziona, nitafute nikusaidie kumchamba huyo mtu. Maana watu sisi kama yani wakitusia toto kwa watu hawezi, sio kama watu hawezi, ila muda mwingine leo inauma na mtu kufanyaje, umwambie tu ukweli. Mimi sitegemei hela yako chege kokote ulipo, kama unanisikia, sitegemei hela yako sababu ndo mwanangu akue. Mtoto sasa hivi ana vigoko, kichwa kibichwa kimekomaa kwa sababu sio hela yako. Mwanangu anakula, anavaa, anapendeza, namtafutia mwenyewe. Naipata wapi utajua wewe. Ila mwanangu anakula. Sio, unanielewa?
Ndio, nakuelewa. La labda kama mtu akikutafuta sasa, kazi yako sikusuta na kubaluza watu, labda unaweza ukalipwa kiasi gani na shilingi ngapi labda unamtoza?
Mimi sitaki malipo, atakayotaka yeye tu. Yeye atakapokuja tunavyompokea, akitaka kunipa hela sawa, akitaka tu nikambaluzie mtu wake kama kumbaluzia pia sawa. Wasituone sisi kisa watu wote. Alafu kwa nini yani watu wa tabia moja? Akishakuzalisha, akishakuacha basi wanakuchukulia malaya. Kwani kipindi unanikuta, kipindi unaanzisha alinikuta kanisani?
Alikukuta maeneo haya.
Alinikuta maeneo ya malaya, lakini akishakuzalisha, akishakubwaga, kipindi hajakubwaga akuiti malaya. Akishakuacha anajifanya kukuita ile jina la umalaya. Sasa hivi Bongo hamna malaya jamani. Bongo siku hizi malaya washaishaga enzi hizo. Yaani malaya alikuwa enzi za ukoloni ndio utasikia malaya. Kwanza mwanzo zamani ukisikia neno malaya lazima ustuke. Sijui unanielewa? Enzi za ukoloni kwa kuna malaya. Enzi sasa hivi hamna malaya. Kila mwanamke mjini mtafutaji, hamna malaya sasa hivi. Ala mjiwe. Unachokiona unaweza kufanya, fanya. Ukikiona mimi kitu sikiwezi, acha. Ila huwezi kuitwa malaya shoga yangu. Hamna malaya siku hizi. Sina sasa yeye sio malaya wewe sio nini? Mimi sio malaya. Mimi mwanamke mtafutaji. Natafuta na yeye mpambanaji.
Kwa hiyo lile jina la umalaya walibadilishe wapeleke kwenye utafutaji.
Siku hizi Bongo hamna mwanamke, labda malaya hapo mbele huko, lakini kwa kibongo bongo kama malaya ishakuwa ukoloni, sasa hivi hamna malaya hapa.
Sasa hizi kuna watafutaji.
Sasa hivi mwanamke yote mtafutaji, mwanamke ana chumba chake kizuri, mwanamke ana ndani kwake, mwanamke analipa kodi, mwanamke anapendeza. Watu tunaona ma TikTok wananoga huko na hawana kazi, ila sio malaya. Mtu mtafutaji, mtafutaji, mimi mwenyewe mtafutaji, mtafutaji achoke ala mjiwe.
Mtafutaji. Kazi yote unafanya.
Kazi yoyote ndio hivyo.
Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unahitaji bwana kubaraza kama hivyo, sio kubaluza sio nini, utamtafuta huyo bibie. Yupo vizuri kweli kweli. Na mimi kuna kiumbe kinanisumbua sana. Naomba utakibaluza siku yote, nitakuita unibaluzie kwa sababu huwa sipendi vitu vya kijinga kijinga. Wewe mtazamaji ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate taarifa zetu soon zinapokuwa hewani. Kwa hiyo ndio umesema kwamba safari ya Mangula ipo haipo?
Atakavyotaka yeye. Yaani unavyotaka na mimi ndo nataka. Na unavyokuja ndo unapokupokea. Ukitaka nije nakuja, ukitaka uendelee kukaa kimya endelea kukaa kimya. Na ukitaka kukaa kimya kwako usiniongelee. Kaendelea kukaa kimya hivyo, ila ukiniongelea nikasikia tuta kwa mtu, basi mimi mgeni wako. Hapo Mangula nakuja dakika 0 tu. Yaani dakika 0 tunaenda.
Tunaenda na Kigoma.
Tunaenda atakavyotaka yoyote, hata kitaka niende nimevaa dera nimelifunga kilemba chini hapo kama nilivyozaliwa naenda.
Unaenda ukamuonesha mama.
Nikamuonesha mama kwamba haya maji mengine, haya maji yamevurugika, haya maji akiingia atachafuka, haya maji sio. Kuchunguza bata utamla. Mimi nipo kama bata, kwanza akinichunguza nili. Kwa asinichunguze, mimi mwenyewe maisha yangu siyawezi.
Kwa hiyo inabidi asichunguze.
Mimi mwenyewe maisha yangu yamenishinda. Yeye anaanzaje kufuatilia maisha yangu? Kwa mtu yeyote, sio kwa kwetu. Mtu yeyote anayefuatilia maisha yangu kabugi. Mimi mwenyewe maisha yangu mimi mwenyewe yamenishinda. Yeye anaanzaje kufuatilia maisha yangu? Kwa hiyo niache kama nilivyo.
Bwana, umeambiwa yeye ni kama bata. Ukitaka kula punguza kumchunguza. Chao.